Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, lakini leo tutakwenda katika somo la balagha, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie uelewa na ufahamu uliokuwa bora kabisa. Lengo la msingi ni kuyaelewa vizuri maneno ya Allah na kuyaelewa vizuri maneno ya kiongozi wa umma ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kabla hatujatoa hukumu kumwita fulani mshirikina, fulani kafiri, fulani ana kadha, basi ni vema biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwanza tuweze kujua vizuri fani hizi. Katika sheria kuna kanuni inayosema al-umuru bimaqasidiha, yaani ya kwamba jambo lolote linatolewa hukumu kwa makusudio yake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani al-umuru bimaqasidiha. Katika sheria ipo kanuni inasema jambo ili litolewe hukumu lazima kwanza patazamwe nini? Makusudio yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yakishapatikana makusudio vizuri kabisa kwamba wenye jambo lao katika jambo hili wamekusudia kitu fulani, wamekusudia jambo fulani, basi katika yale makasidi yao sasa ndiyo ambayo yanaweza yakatolewa nini? Hukumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sio mustalaha wa maneno. Tunakwenda sawa? Na ndio maana msemi mmoja akasema, idha urifa sababu batala alajabu, sababu ikishajulikana basi na maajabu yanafanyaje? Yanaondoka. Kwa mfano, mtu awe anatuhumu labda katika kitabu fulani kuna maneno ya ushirikina, labda kwa kuwa yeye tu hajafanyaje, hajaelewa, lakini akitokea mtu akamuelewesha na yeye mwenyewe akawa yupo tayari kuelewa, kisha akaeleweshwa akaelewa, batala alajab, yale maajabu ya kusema hii ni kufuru, hii ni shirki, yanafanyaje? Yanaondoka hapo hapo, kwa sababu tayari amebainishiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kanuni za kifiqhi zinasema al-umuru bimaqasidiha, ya kwamba mambo jinsi yalivyo huwa yanatolewa hukumu kwa makusudio yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni nini? Kumbe tunarudi pale pale, unanielewa vizuri eh? Tunarudi pale pale katika kuuliza. Kumbe watu wakiwa na jambo lao, ili ujue makusudio ya jambo lao ni nini, lazima uwaulize mwanzo. Mimi na rafiki yangu, yeye ni Wahabi katika hawa mawahabi, lakini mimi nasema ni katika mawahabi wenye akili timamu. Huyu rafiki yangu yeye, miongoni mwa mambo, kikiwa kuna jambo lolote ambalo limempa ishkali, na ni shekhe mkubwa, ana ilmu kubwa, ni doktor, lakini kukiwa na jambo ambalo limempa ishkali, huenda kwa wale watu wenye jambo lao na kisha akawauliza. Kwa mfano, amewahi kwenda kwa watu akawauliza, jamani, tunasikia nyinyi mnaabudia makaburi. Masufi wakamweleza hapana, sisi hatuabudii makaburi, kuna moja, mbili, tatu, nne. Kutoka pale akasema mashallah, kumbe watu wanawapeni sifa mbaya bila kujua kinachoendelea katika mazingira kama haya. Akasema dhahiri kabisa, tena kwa kinywa kipana kabisa, jamani, kuwatuhumu hawa ni ubadul quburi, haipo hiyo, mambo hayaendi hivyo. Sasa watu walivyo wana tabia ya kuwahukumu watu bila kuwauliza wenyewe, hichi mnafanya kwa namna gani? Na wakiambiwa pia tunafanya kwa namna hii, hawataki, wanataka kupandikizia fikra zao, wakutuhumu kwa fikra zao. Hii kitu haiwezi kuwa sawa sawa. Tunakwenda vizuri? Na wala Uislamu hauko hivyo, hauko hivyo kabisa.
Kwa jambo la msingi, al-umuru bimaqasidiha, watu wa sharia wanasema mambo huwa yanahukumiwa kutokana na makusudio ya wale ambao walikusudia katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo tunataka tuyafahamu maneno ya Allah, tufahamu na maneno ya Mtume ala dhauin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha. Leo tunasoma ilmu albalagha katika balagha na tunakwenda katika at-taqyidu. At-taqyidu manake ni mwongozo, sawa? Zipo baadhi ya aya zina vitu vinavyoitwa qaidi. Qaidu manake ni mwongozo. Zipo baadhi ya hadithi zina vitu vinavyoitwa qaidun, mwongozo. Yapo maneno ya wanawavyoni yana qaidi ndani yake, kwa maana yana mwongozo ndani yake, ili tuweze kufikia katika malengo yaliokuwa bora kabisa. Sasa at-taqyidu maana yake muongozo. Tunakwenda sawa? Tunasema at-taqyidu biha, mwongozo kutokana na mwongozo huo, yakunu libayani naui lfiili, mwongozo unaweza ukapatikana kwa kupatikana aina ya kitendo. Tunakwenda sawa? Kupatikana aina ya kitendo mwanzo, au ma waqa alaihi, au kile ambacho kimetokea katika kitendo, yani kile kilichotokea katika kitendo chenyewe. Hii ni qaid, kwa maana ni mwongozo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutaona hapo, tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Au fihi, au kile ambacho kimetokea ndani ya kitendo chenyewe. Hii inaitwa ni qaidi katika hali ya aina moja au nyingine. Au liajlihi, au kwa ajili ya kitendo. Hii inaitwa ni qaidi katika aina moja au nyingine. Au bimuqaranatihi, au kwa kukutanishwa na hivi vitendo au ajili au fihi au ma waqa alaihi, na mfano. Vinapokutanishwa katika mahala inatengeneza kitu kinachoitwa qaidi, kwa maana muongozo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaposema maneno lazima tutazame kuna kaidi katika hayo maneno, kuna muongozo. Kwa mfano mtu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man jarra thawbahu khuyalaan, yoyote atakayeburuza nguo yake hali ya kuwa anafanya kibri. Umeona? Kwa hiyo kumbe hapa kaidi inatueleza kumbe mtu ambaye atakayeshikwa na sheria hii ni anayeburuza hali anafanya nini? Anafanya kibri. Lakini kwa kaidi inatuambia ni kufanya kibri. Lakini kumbe mtu akiburuza nguo alafu afanye kibri, kaidi hii inamuingia? La, maana yake huyu hahusiki na suala hilo. Tunakwenda sawa? Sikiliza sasa maneno haya. Lakini wayuqayyadu bilhali, inawezekana ukaja muongozo kwa ismul hali, jina linaloonyesha hali. Yani lile jina linaloonyesha hali ndio hii khuyalaan, hali ya kuwa anafanya kibri. Tunakwenda hivyo. Kwa hiyo ile ni mwongozo, unaweza kuja kwa ismul hal, jina linaloonyesha nini? Hali. Na hii jina linaloonyesha hali linakuja kwa sababu gani? Libayani hayati sahibiha, kwa ajili ya kubainisha maumbile ya huyo mwenye hali katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo eh? Yani lile neno la hali linakuja kwa ajili ya kubainisha maumbile ya huyo mwenye hali yenyewe, wa taqyidi amiliha, na kutoa mwongozo katika utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni balagha ujue. Tunataka tuone namna gani tunaweza kupata mwongozo katika maneno ya Allah, tunaweza kupata mwongozo katika maneno ya Bwana Mtume, tunawezaje kupata mwongozo katika maneno ya wanavyuoni biidhnillah, ili tunaposema tuseme kwa ufasaha, tunapofanya tufanye katika utaratibu ambao sheria inatutaka tufanye katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika wayuqayyadu bitamyiz, lakini kadhalika vile vile huja mwongozo kwa kitu kinachoitwa at-tamyiz, maanake kipambanuzi kinachokuja kufafanua katika hali ya aina moja au nyingine.
Watu wa nahwu wana kanuni, anasema at-tamyiz ismun yudhkaru libayani almurad min ismi sabiqin wa yatasluhu wa yasluhu bi an turada bihi ashya'un kathira. Watu wa nahwu wanasema tamyizi ni nini? Wanasema ismun ni jina ambalo jina hilo yudhkaru libayani almurad, linalotajwa kwa ajili ya kubainisha muradi au makusudio. Makusudio ya nini? Minismi sabiqin, ya jina lilotangulia kabla yake. Sawa, jina ambalo tasluhu bi an turada bihi ashiyaun kathira, jina ambalo linawezekana kwa jina hilo likawa na majibu mengi sana. Ndio inakuja tamyiz kwa lengo la kupambanua kilichokusudiwa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa mzee Ahmadi? Hiyo ndio tamyiz. Kwa hiyo kaidi, kwa maana mwongozo unaweza kuja katika at-tamyiz. Kwa nini? Libayani ma khafia min dhatin au nisbatin, kwa ajili ya kubainisha kilichofichikana katika dhati ya kitu au katika nasaba ya kitu. Tunakwenda sawa sawa? Hiyo ndio balagha ujue. Ukitaka kuwa wewe ni mtu unatafsiri sheria, ukitaka kuwa wewe ni mtu ambaye unatafsiri yani unatoa hukumu, basi hizi fani ni lazima uwe nazo nje ndani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama unatulia tu, usilete matatizo duniani katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Fatakunu alquyudu fi mahatti alfaida. Tunasema hizi kaidi sasa, kwa maana hii miongozo huwa inakuwa fi mahatti alfaida, kama ndio stesheni inayofanya nini, inayotoa faida ya watu waweze kujua usahihi wa wanacho kihukumu au wanachokisema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini walkalamu biduniha kadhibun, na maneno ikiwa yatakuja alafu kaidi ikawa ilikuwepo lakini ikaondolewa, basi maneno hayo yanakuwa yanaleta uongo, hayana ukweli ndani yake. Ndio maana tunaweza tukamwambia mtu unatuongopea. Nini maana ya kutuongopea? Unatupandikizia ufahamu ambayo sio wa kwetu. Maana yake hayo maneno unayotengeneza wewe ni kadhib, ni uongo mtupu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa sababu wewe ukitafsiri nje ya makusudio ya msemaji au nje ya makusudio ya mwenye kukusudia, wewe utakuwa muongo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo ili uwe mkweli lazima upite katika makusudio ya aliyekusudia, ili hapo mambo yanaweza kwenda vizuri biidhnillah. Tujiepushe sana na uongo. Uongo unamuongoza mtu katika moto wa Jahannam, yaani mtu kuwa fejuri, na mtu akiwa fejuri wala hana fursa ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, atasimama na misimamo yake ya kifejuri hivyo hivyo. Sasa hii ni hatari katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Haya, au ghairu maksudi bidhati, au kadhalika kaidi ikiondoshwa pale ambapo mahala ilipokuwa ipo, basi litakuja neno litakuja nje ya makusudio ya dhati ya neno lenyewe. Sawa? Kama fi qaulihi ta'ala, kama jinsi ambavyo tunasema katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Anbiya aya ya 16, Allah anasema wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin. Allah anasema na wala hatukuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vyote vilivyo baina ya mbingu na ardhi, laibin, kwa sababu ya mchezo. Ili neno laibin ndio kaidi yenyewe. Sasa ukiliondosha ile neno laibin, maana yake Mungu anasema hakuumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, hakuumba. Ukiliondosha hilo neno, unaona sasa unavyokadhibisha na kumpinga Mwenyezi Mungu kwa kuwa umeondosha nini? Kaidi, ambayo kaidi hiyo ni laibin, ambayo ni halu mansub, ni hali hii, hali ya kuwa ni hiyo mchezo tu. Hapana, katika mazingira kama hayo. Yeye sema maneno hivi, wama khalaqna samaa wal ardh, hatukuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo, kaishi hapo hapo. So unaona Mungu anakataa kama kuumba, Lakini ikiingia neno laibin, kwa sababu ya mchezo, maana yake kumbe mbingu na ardhi vimeumbwa vina makusudio mengine, sio mchezo. Tunakwenda sawa? Hiyo ndio inaitwa qaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kisheria lazima ujue quyud Zile kaidi ziko wapi, zimekaa kwa utaratibu gani, ili mambo yaweze kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio balagha, ujue mzee Ahmad. Lakini kadhalika walqaidu idha kanat madhkuratan au mahdhufa, lakini kaidi yenyewe kwa maana ule mwongozo, kuna wakati unawezekana ukatajwa na kuna wakati ukawa mwongozo umefanyaje, umeondoshwa. Hapo ndo watu wengi wanafeli, ujue ndo watu wengi wanakurupuka na neno kwa neno, wanawapa watu makosa wasokuwa nayo. Hii ni hatari. Tunakwenda sawa? Inawezekana kaidi ikawa ipo imetajwa na inawezekana kaidi ikawa imeondoshwa. Fatufidu a'radan ukhra, ikaleta faida katika aradhi zingine. Tukisema a'rad maana yake viashiria au maani zingine, sasa katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Na leo tutazitaja baadhi ya hizo al-aghrab, kwa maana dalili zinazoonyesha ndani yake kuna kaidi ambazo zimeondoshwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja, kuna kaidi ambayo inaweza kuondoshwa kwa nini? At-ta'mim bi ikhtisar, ikawa ni qaidu ta'mimi bi ikhtisarin, kwa maana ni qaid, ni mwongozo unayoenea vitu vyote, lakini imeondoshwa kwa sababu ya nini? Ya ikhtisar, ya kufupisha tu maneno yasiwe marefu sana, kama tulivyosema katika maneno ambayo yaliyotangulia. Jamani, anaweza yakaja maneno mafupi yenye maana ndefu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini sehemu ya pili inaweza ikaja al-i'timadu ala taqaddumi dhikrihi, kaidi inaweza ikaondoshwa kwa maana mwongozo unaweza ukafanyaje, ukaondoshwa. Al-i'timad, kwa kutegemea, ala taqaddumi dhikrihi, kwa kile kilichotangulia kutajwa, kikawa kinatosha kubainisha kwamba hapa kuna kaidi ambayo ilifanyaje, imeondoshwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio balagha mzee Zungu.
Naam.
Ndio mambo hayo. Sasa lazima mtu ayasome haya ili awe mwana wa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya tatu, inawezekana kaidi ikaja ikawa imeondoshwa talaban li, au talabul ikhtisar, kwa ajili ya kutafuta kufupiza tu maneno. Kaidi ikaondoshwa, lakini sababu ya kuondoshwa ni talabul ikhtisar, ni kwa ajili ya kutafuta ufupi wa maneno, yasiwe maneno mengi sana. Man qalla kalamuhu kamula aqluhu. Kuna maneno anasema yule ambaye maneno yake yamekuwa machache na akili inakuwa imekamilika. Ukiona mtu porojo nyingi, bla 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 nyingi, jua akili yake ina matatizo huyo. Mwenye akili timamu anasema maneno mafupi tu lakini anaeleweka katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa?
Naam.
Sehemu ya nne, istihjanu at-tasrihi bihi, ni kufanya haraka katika sala zima la kuweka wazi. Inawezekana likaja kaidi ikaondoshwa, kwa maana mwongozo ukaondoshwa kwa sababu ya wepesi wa uwekaji wazi baadhi ya majambo. Tutaona mifano yote tutaiweka hapa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Namba tano, inawezekana kaidi ikaja albayanu ba'da alibham, ikaja kwa ajili ya kubainisha baada ya kuja neno la fumbo. Limeingia neno la fumbo, lakini kaidi sasa inakuja kufanyaje? Kufumbua au kubainisha lile fumbo ambalo sasa lipo. Kama utaacha hivyo watu watachanganyikiwa kuelewa nini kinachokusudiwa katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio maana tunawaambia jamani, mkiwa mnasoma kitabu cha Maulid, nendeni kwa wenyewe, watakuelekezeni vizuri sana. Kile kitabu kimejaa fununi nyingi mno, zinahitaji akili ya kutosha, zinahitaji uwe na kanuni za kutosha. Ukiwa na kanuni zako za nahwu ya kwanza, alafu unataka kutembea kifua mbele, upite katika fani hizo, utawapa watu makosa wasiokuwa nayo tu biidhnillah. Tunakwenda sawa ndugu zangu?
Naam.
Kwa hiyo hii inakuja kwa ajili ya kubainisha fumbo ambalo inawezekana watu wakashindwa kuelewa kama halitabainishwa. Lakini namba sita inakuja almuhafadhatu ala saj'i. Inawezekana zile kaidi zikaondoshwa kwa ajili ya kulinda vina. Sawa? Kwa ajili ya kulinda wawajadaka ailan faaghna.
Sawa, wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Huku inasema wawajadaka dalan fahada, wawajada. Kwa nini sio wawajadaka dalan fahadaka, wawajadaka ailan faaghnaka? Kwa nini isije hivyo? Ikaja wawajadaka ailan faaghna, wawajadaka dalan fahada. Kwa nini inakuja katika mazingira kama hayo? Kwa sababu gani? Inakuja almuhafadhatu ala saj'i, kwa ajili ya kulinda vina namna vilivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Ndio balagha hiyo ujue. Sasa ikiwa kama wewe hujui haya mambo, tulia, kaa kimya, kama alivyosema Ibn Uthaymin, sio unaropoka ropoka. Ni hatari sana. Lakini sehemu ya saba, taayunul maf'ul, sawa, ni kumbainisha yule maf'ulu mwenyewe. Inawezekana quyud zile zikaondoshwa kwa sababu gani? Taayunul maf'ul, kwa ajili ya kumbainisha aliyefanyiwa. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika sehemu ya nane, tanzilu lmutaaddi bimanzilati lazimi liadami taalluqi alaradi bilmamul. Tunasema tanzilu lmutaaddi ni kumweka mutaaddi, sawa, kumweka mutaaddi bimanzilati lazimi, akawa kama lazimu vile. Wallahi hapa anahitaji maarifa jamani, ni kumweka mutaaddi kama lazim. Nyie mnajua mmesoma sarfa. Tukisema fi'lu lmutaaddi ni fi'lu alladhi yatajawazu min fi'li alfa'ili ila maf'ulin bihi, kutoka katika kitendo cha mtendaji kwenda mpaka mtendewa katika mazingira kama haya. Sasa ile huwa inachukuliwa inabadilishwa kutoka kuwa mutaaddi inawekwa kuwa kama lazim, kwa maana maalum kabisa ya quyud, ili tupate utaratibu mzima kabisa wa mwongozo biidhnillah. Kwa nini? Liadami taalluqi al-aradi bilmamuli, kuna sehemu ambazo inakosekana mahusiano na yule mtendewa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii inaitwa bimanzilati lazimi, inawekwa katika sehemu ya kuwa kama unavyoiona lazim katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa tunachambua hizi tatu, alafu kisha zingine tutachambua katika darasa zijazo. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Sasa tunaanza taamimu biikhtisar. Kwa maana hii qaidi inawezekana ikaja inajumuisha vitu vyote, lakini kuondoshwa kwake biikhtisarin, kwa ajili ya kufupisha maneno, kwa sababu hataki kuwa na maneno mengi sana. Maneno mafupi tu yanaweza kutosha kufundishia, kutosha kuelekeza, kutosha kuongoza. Ka kaulihi taala, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wallahu yad'u ila dari salam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalingania watu ili watu hao waende katika nyumba ya amani ambapo ni peponi. Si mnanielewa vizuri?
Naam.
Haya, kaidi hapa iko wapi? Ai jamia ibadihi, maana yake Allahu yad'u jamia ibadihi ila dari salam, na Mwenyezi Mungu anawalingania jumla ya waja wake wote, waja wake wote Mwenyezi Mungu anawalingania ila dari salam, watende matendo mema yatakayokuwa ni sababu ya kuwapeleka wapi? Peponi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa.
Yako wapi hayo maneno niliyosema mimi katika maneno haya? Wallahu yad'u ila dari Kazi imekwisha.
salam.
Kumbe kaidi hapa inatuambia nini? At-ta'mim bi ikhtisar. Ta'mim bi ikhtisari maana yake nini? Inatuambia hapa kuna maneno yapo. Kwa nini? Litamimi al-ikhtisar, liqaidi ta'mimi al-ikhtisar, kwa sababu ni qaidi inayoonyesha ya kwamba inafupiza maneno lakini imewaenea viumbe wote. Wallahu yad'u jamia ibadihi ila dari salam, na Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania Jumla ya waja wake wote. Hiyo jamia ni mafuulu bihi, sawa. Tumeona hapa yakun libani naui lfili au ma waqa alaihi au fihi liajli au bimuqarana, sawa, katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawalingania watu gani? Anawalingania waja wake wote wafanye matendo. Kwa matendo hayo itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuwapeleka wapi? Maneno mafupi tu haya, lakini chini yake kuna maneno marefu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wewe unayenunua barzanji alafu unajisomesha mwenyewe neno kwa neno, tunakwambia njoo kwa watu wenye fani yao wakusomeshe, ili mambo yaende vizuri tu. Tusitaki kuhukumiana kwa hukumu za kwako mwenyewe. Unatengeneza hukumu zako mwenyewe, unapandikiza mafumu yako mwenyewe, sio mafumu ya wale ambao wenye jambo lao. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunasema lianna hadfa almamul, kwa sababu kule kuondolewa mafuulun bihi jamia, hiyo ni mafuulun bihi. Kule kuondolewa hii mafuulun bihi yuadhinu bilumum, hii imeonyesha kuwa kumbe imeondoshwa kwa ajili ya taamim ya umum. Manake nini? Ni ya kuwaenea viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika lugha au katika taaluma ya kibalagha, kaidi hii ya taamim inaonyesha ya kwamba hapa ili neno lililoondoshwa ni kwa sababu ya kuwaenea viumbe wote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisema wallahu yadu, Mwenyezi Mungu analingania ila dari salam, yani waja wake waende katika nyumba ya amani, kwa maana waende peponi. Maana yake watu wote kwa ujumla wao Mungu anawalingania, wawe mapanjabi, mapanasekela, manani, wote Mungu anawalingania waende peponi, labda wakatae wenyewe tu. Tunakwenda sawa? Ndio maana yake. Lakini ma lam yakun taalluqa fi'li almushabbahi, ila hapa sasa kuna sharti. Sharti lenyewe ma lam yakun taalluqa fi'li almushabbahi, ikiwa kama hichi kitendo kinachozungumziwa hapa sio kitendo fi'lu almashia, sio kitendo ambacho kinachotafsirika matashi au kinachotafsirika kutaka, kisiwe kitendo cha namna hiyo. Tusiwe Allahu yasha, Mwenyezi Mungu anataka, isiwe katika mazingira kama hayo, kwa sababu kishakuwa anataka maana yake ni kitu kingine hicho, lakini analingania, maanake umepewa upeo wa kutafakari wewe mwenyewe. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hapa kiwe kitendo ambacho akizungumzii matashi bil maf'uli ghariban, tena katika mafuulu ambayo inayoshangaza. Unajua kuna mafuulu inayoshangaza, mafuulu inayoshangaza kama vile tukisema hivi, falau shi'ta an abikia daman labakaituhu alayhi walakinna sahata sabri awsa'u. Tunaenda sawa hapo? Hii ndo balagha ujue. Anasema falau shi'ta an abikia daman, kama wewe utataka mimi nilie machozi ya damu, kama utataka mimi nilie machozi ya damu, labakaituhu alaihi, nitalia sana hayo machozi ya damu. Tunakwenda sawa? Walakinna sahata sabri awsa'u, lakini nilie kwa sababu gani? Wakati uwanja wa msama wa subira ni mpana zaidi, nilie damu kwa kutafuta nini? Wakati uwanja wa nini wa subira ni mpana zaidi. Mimi nakaa kwenye uwanja wa subira, kwa nini nijiweke katika sehemu iliyobana ili nilie damu wakati uwanja wa subira upo? Acha nisubiri tu. Tunakwenda sawa sawa, kwa sababu limeingia neno la ushiita, kama ungetaka, fi'lul mashia, kitendo cha kutaka hicho sasa, na kwamba nilie damu, labakaituhu alaihi, ningelia, walakinna sahata sabri awsa'u, lakini kiwanja cha msamaha ni kipana zaidi. Mimi nitakaa hapo kwenye kiwanja cha msamaha cha subra ni kipana zaidi, nitakaa hapo kwenye kiwanja cha subra. Sikai mimi kwenye kiwanja cha kulia damu, machozi ya damu, hapo sikai katika mazingira kama haya. Mmenielewa vizuri? Fa inna taalluqa fi'li almashia, kwani kule kuambatana na kitendo cha mashia, bibukai dami, kwa kulia damu, gharibun. Kwanza hichi ni kitendo kinashangaza. Dama ni maf'ulun bihi, lakini ni kitendo kinashangaza. Nani kalia machozi ya damu? Falidha, kwa hali hiyo sasa, kwa kuwa ni kitendo kinachoshangaza, lam yuhdhafil maf'ulu, haikuondoshwa Maf'ul, kwa sababu maf'ul ni daman. Lau shi'ita an abikia daman, sawa. Maf'ulun bihi haikufanyaje? Haikuondoshwa. Linini? Liyataqarrara fi nafsi sami, ili iweze kujulikana katika nafsi ya msikilizaji anachosemwa ni kitu gani. Kwa sababu kama ingeondoshwa hapa tukasema falau shita an abikia labakaitu, kama ungetaka nilie ningelia. Sasa ungejua kilichokusudiwa kulilia ni kitu gani? Usingejua. Kwa hiyo ndio ikatajwa maf'ulun bihi daman, kwa sababu imetanguliwa na fi'lul mashia. Lakini hapa katika Allahu yadu, kwa kuwa hakuna fi'lul mashia, maf'ulun bihi amefanyaje? Kaondoshwa liqaidi ta'mim, kwa ajili ya qaidi iliyoenea jumla ya viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Balagha hiyo ujue. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair, tusome na tuelewe. Sehemu ya pili, al-i'timadu ala taqaddumi dhikrihi. Sawa, kuna kaidi ambayo inategemezwa, sawa, ala taqaddumi dhikrihi, katika kile kilichotangulia kutajwa. Yani mwongozo unaelekezwa katika kilichotangulia kutajwa. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta, sawa, madhambi, wa yuthbitu, na anawathibitisha waja wawe imara. Hapo umeelewa? Mwenyezi Mungu anafuta madhambi na anawathibitisha, anathibitisha. Sasa hapa kuna nini? Hii inaitwa ni qaid liitimadi ala taqaddumi. Qaidu liitimadi ala taqaddumi ni mwongozo ambao unaotegemea neno lililotangulia. Nini maana yake? Maana yake ay yuthbitu ma yasha. Maana yake tusema yamhu Allahu, anafuta Mwenyezi Mungu, ma yashau, anayotaka, wayuthbitu ma yasha. Aya ilitakiwa isemwe hivyo, wayuthbitu ma yasha, kama jinsi ambavyo yamhu ma yasha wayuthbitu ma, lakini akaweka neno moja tu wayuthbitu. Kwa nini ameweka yuthbitu? Kwa sababu gani? Liitimadi ala taqaddumi dhikrihi, kwa ajili ya kutegemezwa katika kilichotajwa mwanzo. Kilichotajwa mwanzo nini? Ma yashau wayuthbitu ma yashau, lakini aya imekuja wayuthbit, kaishia hapo. Hizi ndo kaidi ujue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri.
Amin.
Ukikosa vitu vya namna hii usikurupuke kuhukumu watu. Hii ni hatari jamani, na hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, sio ngonjera. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Jambo la mwisho kwa leo tutakaloeleza ni talabul ikhtisar. Wakati fulani nakuja kaidi kwa ajili ya kutafuta ufupi tu wa maneno, yasiwe maneno marefu sana, ufupi wa maneno tu. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Imran aya 129, anasema yaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu anamsamehe anayetaka kusamehewa. Anasamehe anayetaka. Maana yake yaghfiru, ay yaghfiru dhunuba liman yasha, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi kwa anayetaka kusamehewa hayo. Anayetaka kusamehewa madhambi anakuwaje? Katika amri yupo, katika makatazo hayupo. Sawa? Katika tuhuma za kutuhumu waja wa Mwenyezi Mungu hayupo, katika kuwahurumia waja wa Mwenyezi Mungu yupo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema yaghfiru liman yasha, yaghfiru dhunuba liman yasha. Allah anasamehe madhambi kwa anayemtaka. Hii inaitwa alqaid litalabi likhtisar, ni qaidi ambayo inamuhitaji, inatafuta ufupi wa maneno katika hali ya aina moja au nyingine. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo inshallah, ili tuweze kufasiri vizuri sheria, lakini kadhalika tuweze vizuri kutoa hukumu iliyokuwa bora, lazima hizi fani tuzisome harfiyan, nje ndani, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio maana anaweza akaja mtu akasoma aya nyingi sana, hadithi nyingi sana, maneno yanavyoni mengi sana, ukamkamata sehemu ndogo sana. Kaidi ya hayo maneno ni nini? Shilingi ikasimama. Yaani ndio ilivyo ujue. Wengi wanatafsiri tafsiri neno kwa neno, Wanapotosha watu. Na bahati mbaya jamii iliyokuwepo kwa sasa, jamii nyingi haikusoma. Kwa hiyo na yenyewe inapokea vile vile, huyu ndo mwanachuoni mkubwa kweli, mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni mkubwa kusema sema. Kwa kufanyaje? Hata Kasuku si anasema sema tu bwana. Kwa hiyo kusema sema hapana. Ili mtu awe mwanachuoni lazima tumuone mwanachuoni huyo anapita katika njia za ilmu, sio njia za nukuu. Ukiweka nukuu unatia na ilmu ndani yake. Mzee Lila, tunakwenda sawa? Ukiweka nukuu unagonga na vitu tunaona. Ndio tunasema yes, huyu mwamba. Lakini kasema fulani, kasema fulani, haitoshi. Kasema fulani kafanya jitihada, huyo fulani kafika hapo. Na kibaya zaidi nataka niwazindueni kwa dakika moja alafu nimalize somo langu. Jamani, sasa hivi kuna jitihada kubwa sana ya kupoteza majina ya wale maimamu wanne. Zipo juhudi kubwa sana zinazofanyika za kupoteza majina ya wale maimamu wangapi? Imam Maliki. Sasa hivi utasikia sehemu nyingi sana usikia akitajwa Imam Maliki. Utasikia tu ni kina Ibnu, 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 Ibnu. Ndio utasikia hivyo. Kadhalika Imamu Shafi'i. Sehemu nyingi sana hutasikia tena anatajwa Imamu Shafi'i. Utasikia ni Ibnu, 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 Ibnu. Imam Ahmad vile vile hautasikia tena, lakini kadhalika Abu Hanifa hutasikia majina yao tena. Hausikii wale maimamu wanne wakubwa wakitajika tena. Yaani ni mpango maalumu, mkakati huo kuwapoteza kabisa, yani wale wasisikike tena katika dunia hii, ibakie ni ibnu fulani, ibnu fulani. Unaelewa maana yake nini? Ni kwa sababu ibnu fulani na ibnu fulani wengi wao, sisemi wote, wengi wao wanatoa hukumu kwa pale walipo katika vikundi vyao. Hukumu zao nyingi ukizitazama zimeegemea katika upande walipo wao, sio zimeegemea kwenye haki. Ndio maana sasa kina Imamu Shafi'i, kina Imamu Ahmad ibn Hanbal, utakuta wanapotezewa na wanapotea kweli. Nakwambieni miaka inayokuja itabakia kama vile walikuwaga watu fulani, basi khalas, habari imekwisha. Kwa hiyo tuweni makini sana, wale ndio sanadid, ndio vigogo ambao sisi natakiwa maraji yetu irejee kule kabla ya hao kina ibnu fulani, ibnu fulani tutakuja baadaye, baada ya kuwa tumetoka wapi? Kule kwa mabwana wakubwa, alafu ndio tutakuja kwa ibnu fulani, ibnu fulani, ibnu fulani na vitu kama hivyo. Ili nakuzindueni tu inshallah, ili Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Utaona ibnu ibnu ni mlengo mmoja tu. Alafu kingine ambacho naweza nikawazindueni, jitahidini mkiwa mnataka ilmu msisome kwa mwalimu mmoja, someni kwa walimu tofauti tofauti, mtapata ilmu. Mimi nakwambieni kitu hicho. Mtazame mmoja katika watu waliotangulia masalaf, huyu anaitwa Ibnu Abi Dunya. Yeye alisoma kwa walimu 100. Kwa walimu wangapi? Ibnu Abi Dunya kwa walimu 100. Akasoma kwa shekhe huyu, akasoma kwa shekhe yule, akasoma kwa shekhe yule, akasoma kwa shekhe yule, akasafiri, akaifuata ilmu mahala ilipo. Ndio hivyo wana wa ilmu wako hivyo, wana silsila ya ilmu zao. Sasa kuna mtu ukimuuliza silsila ya ilmu yake, kazidi sana ana thanawi. Sawa? Kazidi sana ana thanawi. Na thanawi yenyewe kaisoma kwa cheti. Aya, silsila yako ya ilmu iko wapi? Hana. Alafu shekhe yeye anatukana watu. Hii ni hatari jamani, hatari sana. Siku moja namaliza hapo. Nimewahi kuona watu wanachukua zile klipu za Sheikh Ali Al-Jufri, wamekata ka kipande fulani pap, alafu wanasema angalia mtu muongo huyu. Uongo wake nini? Wanasema eti anasema kilemba chake kimetoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Jamani, hivi hata watu wawe na insafu basi. Kama kweli tunafanya dini tuwe wa kweli, sio tunaleta uongo uongo katika mambo ya dini. Ukisikiliza vizuri ile klipu ya Sheikh Ali Jufri utabaini kitu alichokuwa anakisema na hicho kinachokusudiwa ni vitu viwili tofauti. Sheikh Ali Jufri alichokuwa anasema, kilemba changu hiki, kilemba changu nimevishwa mimi kwa mara ya kwanza na mtu ambaye silsila yake Inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammadin. Sasa kosa liko wapi hapo? Alafu mtu anachukua kakata ka kipande kadogo, alafu anatuhumu, yaani vitu vingine, alafu anajiita mtu wa sunna. Kuna sunna gani ya uongo kwa kiwango hicho? Hiyo ndo sunna ya uongo, Sheikh? Labda uongo siku hizi umekuwa sunna. Hii ni hatari sana, wallahi inatisha sana hii hali. Kwa hiyo tujitahidini kusoma vizuri na tuelewe. Kila unapoingia darasani sema rabbi zidni ilman warzuqni, kwa sababu ufahamu ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama hujapewa riziki ya ufahamu shekhe, we lazima uwe fitna duniani tu. Utagombanisha watu, utatuhumu watu, utatukana watu kwa sababu we fitna. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hali za namna hiyo inshallah. Na mwisho niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu nayaridhia na kuyapenda, tunakuomba thawabu tulizozipata wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah tutaendelea na darsa letu la kuziona hizi zilizobakia. Kuna istihjanu tasrihi hatujaipambanua, kuna albayanu baada alibham hatujaipambanua, kuna almuhafadhatu ala saj'i hatujaipambanua, kuna taayunu almaf'ulu hatujaipambanua, na kuna tanzilu almutaaddi bimanzilati lazimi liadami taalluqi alaradi bilmaf'ul au bilma'mul, bado hatujaipambanua. Katika darasa lijalo patakuwa patamu. Assalamu alaikum.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.